Popote. Mchezo wa mpira wa miguu ili uweze kusonga ni lazima upate matokeo. Sasa siri yetu kubwa ni uwezo wa kucheza vizuri na kupata matokeo, lakini maandalizi makubwa ambayo tumekuwa tukiyatoa kwa timu yetu. Kama umefuatilia katika mashindano haya, mechi zote tulizocheza nje ya Tanzania, timu yetu imekuwa ikienda takriban siku 5 mpaka 7 kabla ya mechi ili tuweze kupata muda wa kutosha kujiandaa, kuzoea hali ya hewa, lakini walimu wawe karibu zaidi na wachezaji wao. Kingine ni umoja, mshikamano kuanzia kwa viongozi wa klabu, wanachama pamoja na mashabiki, lakini hamasa kubwa ambayo mama yetu amekuwa akitupatia, Mama Samia Suluhu Hassan, katika kutupa zawadi na hamasa, sisi hatuna budi na ni wajibu wetu kuhakikisha na yeye tunamfurahisha.
Mmetinga fainali sasa, mchezo ambao utakuwa ni mgumu tofauti na hii ya nyuma ambayo umeshaicheza. Kama viongozi, malengo yenu ni nini na mnawaambia nini mashabiki wa Young Africans?
Michezo ya mashindano haya ya CAF yote ni migumu, hakuna mchezo rahisi hasa katika football. Tumecheza na timu ambazo ni nzuri, timu ambazo zimeweza kufika mpaka hatua hii ya fainali. Ukiangalia walikopita na sisi tulikopita. Kwa hiyo fainali ni fainali, lakini kwa ujumla mashindano haya sio mepesi, ni mashindano magumu. Na ahadi yetu kwa wanachama ni kwamba umefika muda sasa kwa wananchi, kwa Watanzania kushuhudia timu yao ya kwanza ikileta kombe la CAF ndani ya ardhi ya Tanzania.
Target mwanzoni ilikuwa ni kufika hatua ya makundi, lakini mmevuka zaidi ya kile ambacho mlikuwa mkikitamani. Pengine mashabiki sasa mnawaambiaje, na mchezo wa kwanza utakuwa nyumbani tarehe 28?
Mashabiki jukumu lao kubwa kwa mchezo huu ni kuhakikisha hakuna nafasi inabakia tupu ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa tarehe 28 kama mchezo wa kwanza. Naomba nikumbushe kwamba bado CAF haijasema kama mchezo wa kwanza utachezwa Tanzania au utachezwa Algeria officially, lakini kama wakisema kwamba mchezo wa kwanza utachezwa Tanzania, basi huu uwe wito kwa Watanzania wote ambao wanafuatilia taarifa hii kupitia vyombo hivi vya habari. Tarehe 28 ni historia nyingine. Historia ya kwanza ilikuwa ya robo finali, historia ya pili ikawa ya nusu finali. Sasa tunakwenda kwenye historia nyingine ya fainali ya kwanza ya CAF Confederations Cup kuchezwa Tanzania. Hakuna sababu kwa mwananchi yoyote, naomba nirejee tena kwamba hakuna sababu kwa mwananchi yoyote kubakia nyuma na kutofika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kuhakikisha kwamba anakuwa sehemu ya historia hii, lakini kubwa ni kuwa sehemu ya wachezaji wetu. Mshabiki ni mchezaji wa 12 na tunategemea siku hiyo sisi mashabiki kutimiza wajibu wetu kama mchezaji wa 12 na kuwaongezea hamasa wachezaji wetu na benchi letu la ufundi.
Kwanza hongereni kwa ushindi na kuhakikisha kufuzu sasa kuelekea hatua ya fainali. Kwanza kama kiongozi, mpokeaje kitu kama hicho na una lipi la kuzungumza kwa mashabiki wa Yanga baada ya matokeo hayo?
Asante sana kwa kutupatia pongezi na hongera, na ni ushindi ambao ninaamini sio tu kwetu viongozi na wachezaji pamoja na benchi la ufundi, kila Mtanzania ameufurahia na wamehamasika na kile ambacho Yanga imekifanya kule Afrika Kusini katika mchezo wa nusu fainali. Ni ushindi ambao una maana kubwa kwa Yanga, lakini pia ni ushindi wenye maana kubwa zaidi kwa Tanzania kama nchi.
Matarajio yenu sasa kuelekea fainali?
Matarajio unapokwenda kucheza mchezo wa fainali ni kuhakikisha unamaliza kipande kilichobakia na kuwa mshindi ama bingwa wa mashindano haya. Na sisi kama Young Africans Sports Club tumejipanga na tumejidhatiti kuhakikisha kwamba tunaweka heshima, lakini kubwa tunaweka historia kubwa sana kwa timu za Tanzania la kuwa timu ya kwanza kuweza kuchukua kombe hili la CAF Confederations Cup katika msimu huu, lakini kuiweka Tanzania katika ramani ya mchezo wa mpira wa miguu barani Afrika.
Mashabiki wa Yanga waliojitokeza kuhakikisha bega kwa bega wanakuwa nanyi na kuwapa support South Africa, lipi la kuambia kama pongezi kwa upande wao?
Umegusia jambo zuri na binafsi nilikutana nao nikawapongeza sana, lakini mimi niwashukuru pia Kwa kujitoa kwao kuweza kusafiri, kwanza kwa waliosafiri kutoka nyumbani, takriban siku 3 wamezitumia wakiwa barabarani. Wamejitoa, wamejidhatiti kuipambania timu yao, lakini kuna mashabiki ambao tuliwakuta Afrika ya Kusini, wenyeji wa pale pale Afrika ya Kusini, lakini kuna wengine walitoka nchi za jirani kama Botswana, Namibia, Zambia, Swaziland kuhakikisha wanafika Afrika ya Kusini ya Rustenburg kuweza kuishuhudia timu yao. Kuna ambao walitoka Port Elizabeth takriban kilomita 1500 kutoka Rustenburg, na wao walijitahidi kufika waweze kushuhudia mchezo huu. Kwa hiyo ni furaha kubwa kuona Watanzania popote pale walipo timu yao wanaisupport na kuiunga mkono, lakini ni sisi viongozi kuwashukuru, lakini inaonesha ni kwa namna gani wamevutiwa na kile ambacho kinaendelea katika timu yao ya Young Africans.
Shukrani.
Asante sana.
Kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa una nafasi kubwa sana katika kuleta ushindi katika mechi hiyo ya kwanza kabla tena katika mechi ya marudiano ambayo itachezwa tarehe 3 kule mjini Algiers.
Shukrani.
Asante sana.
Boss, boss, hongereni kwanza kwa ushindi, lakini pia mnakwenda kuanza nusu fainali katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hongereni kwa fainali, hongereni kwa kujaza mashabiki South Africa.
Finali.
Mnakwenda kujipanga vipi nyie kama viongozi kuhakikisha kwamba mnakwenda kutoa hamasa zaidi na zaidi, ama mtakwenda kufanya uwanja kuwa free?
Unajua mpaka sasa wanayanga wameshaelewa kwamba nini ambacho wanatakiwa kukifanya wao kama mashabiki. Hamasa itakuwepo katika kukumbushana majukumu yetu kama mashabiki na wanachama na wapenzi, lakini sio jambo geni. Tumeanza tangu zoezi tuseme mashindano yalivyoanza, tumekuwa tukifanya hamasa mbalimbali. Kwa naamini watu wanaelewa nini ambacho wanatakiwa kukifanya, na naamini kabisa watu watakuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Viingilio vitakuwepo, lakini viingilio ambavyo ni rafiki, viingilio ambavyo vinawezekana, lakini viingilio ambavyo vina hadhi pia ya mchezo wenyewe wa fainali. Moja sababu ya kuweka viingilio pia kuwe na ustaarabu, kuwe na udhibiti, kwa sababu ni mchezo mkubwa wa fainali, unakuwa na masharti mbalimbali kutoka katika shirikisho la soka Afrika CAF. Kwa hiyo sisi kama management tutahakikisha tunajipanga vizuri kuwapa fursa kila mwenye uwezo, mwenye kutaka kuja kuangalia mpira aweze kuja, lakini kuwe na ustaarabu, kuwe na ulinzi na kila kitu, ili tuweze kumeet zile standard za ambazo zimetolewa na CAF, na kwa sababu tunataka tuutunze uwanja wetu kwa leo na kesho. Yeah.
Mbali na kwamba mtakwenda kucheza fainali, pengine mnaweza mkachukua ubingwa kabisa, pia Mayele anakwenda kuchukua kiatu cha mfungaji bora. Nyie kama uongozi mko proud vipi na mchezaji kama huyu?
Kwa kweli sisi tuko very proud. Tunashukuru wale wote ambao walifanikisha, hususan Engineer Hersi Said alifanikisha ujio wa Mayele, lakini sio Mayele peke yake. Tuko proud na wachezaji wote wa klabu ya Yanga. Tuko proud kwa wachezaji wote ambao wamejitolea kwa hali na mali kuweza kuitumikia klabu hii. Pale wanapopewa nafasi, kila mmoja unaona kabisa kwamba anafanya ile kazi yake inavyotakikana. Ni mwaka mzuri kwa kila mmoja katika klabu ya Yanga. Ni mwaka mzuri kwa wachezaji wao mmoja mmoja, lakini kwa kundi lao lote kama timu. Ni mwaka mzuri kwa management ya Yanga, lakini pia inatupa changamoto ya kwenda kuendelea kuweza kuiboresha timu yetu kwa siku zijazo. Kwa hiyo tunamwombea Mungu kwamba aibuke mfungaji bora. Bado michezo miwili wanafungana magoli na mwenzake. Kwa hiyo tunamwombea Mwenyezi Mungu aweze kupata magoli katika michezo hii ya finali na aweze kuwa mfungaji bora. Kwa hiyo ni jambo zuri na sisi kwetu inatupa heshima, imefanya timu yetu imekuwa kubwa. Ukiangalia kwenye page za CAF sasa hivi wanazungumzia Young Africans Sports Club, ni jambo zuri kwa kweli.
Kwa malengo yalikuwa ni kufika nusu fainali, lakini Mungu amesaidia mmefika mpaka fainali. Mnakwenda kujipanga vipi kuhakikisha kwamba msimu ujao mnakwenda kufanya vizuri zaidi ya hapa ambako mmefika sasa hivi?
Ya, kama nilivyosema, timu ya mpira kila mwaka inaboreshwa. Kwa hiyo management itapokea mapendekezo kutoka kwa mwalimu, ni maeneo gani ambayo ni tunatakiwa tuyaboreshe, kwa sababu sasa hivi tunapoweka katika ile level tuliofikia, tuenda katika level kubwa zaidi. Labda mwakani malengo yatakuwa ni kufika mbali katika CAF Champions League ambako kunahitaji pia uwe na kikosi imara. Lakini kadri timu inavyokuwa inaweka levels ambazo kuna wengine labda wanaweza kuwa hawajazifikia hizo level. Kwa hiyo ni swala ambalo ni la kiufundi zaidi, mwalimu atalirekebisha. Sisi kama management ni kuhakikisha kwamba yale ambayo yote yanawezekana ndani ya uwezo na yanawezekana basi yanatekelezwa ili timu yetu iwe na uimara na ile consistency katika msimu unaokuja.
Shukrani.
Asante sana.